Assalamu alaikum, hello everyone, karibu Aisha's Kitchen. Na leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ama ya kupika chocolate chiffon cake. Kwa mahitaji yetu tutahitaji unga kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, cocoa powder kijiko kimoja kikubwa, baking powder kijiko kimoja, maziwa ya uvuguvugu robo kikombe na mayai 6 na chumvi kiasi na vanilla essence kijiko kimoja. Unaweza tumia ya chocolate, si lazima vanilla. Utachukua unga yako uchanganye na baking powder na chumvi kidogo kama unavyoona hivyo kwa video. Utachanganya vizuri. Kama hujasubscribe kwa channel yangu, please subscribe, like and share. Subscribe tufike 500. Please, please. Utaweka kando after umemix vizuri. Utachukua maziwa umix na cocoa powder kijiko kimoja kama unavyoona. Maziwa isikuwe moto sana wala isikuwe baridi, ikuwe ya uvuguvugu. Ikuwe tu warm kidogo tu. Alafu utachukua bakuli mbili ya kuwekea mayai. Kama hivyo unavyoona kwa video, utaweka mayai ya yellow kando na ute wake utaweka kando. Hatuta mix kwa pamoja, tuta separate kando kando kama hivyo unavyoona kwa video. Kama hivyo unavyoona. Na sukari pia tutaigawanya mara mbili. Half utaweka kwa hiyo side nyingine na hiyo half yenye itabaki utaweka kwa hiyo. Kama hivyo unavyoona. Utaanza ku mix hii mchanganyiko yetu ya yellow egg na sukari. Utamix mpaka sukari yetu ideuke yote, iyeyuke yote. Kama hivyo unavyoona. Utaweka vanilla essence kijiko kimoja. Mimi hapo naweka tu, napimia na macho. Utaweka na hiyo mchanganyiko yetu ya maziwa na kokoa. Utachanganya vizuri hadi kila kitu ichanganyike. Hii keki unaweza kunywa na chai, unaweza ipaka cream after umebake imeshaiva, unaweza ipaka cream ama unaweza imwagilia chocolate syrup venye utapenda. Mimi yangu ya leo nitafanya ya kuweka ya kumwagilia hiyo chocolate, lakini sitawaonesha. Na hiyo after umechanganya ile mchanganyiko utaweka kando, alafu utachukua ile ya white na sukari uta mix hadi ikuwe white. Kama unavyoona hapo kwa video, ita change color, itafura, ikuwe white kama hivyo unavyoona. Utaweka kando hiyo mchanganyiko. Utachukua ile mchanganyiko yetu ya mara ya kwanza tulio mix mayai, maziwa, kokoa. Nimesahau kuonesha, unaweza tumia siagi ama mafuta, cooking oil, kitu yoyote katika hizo mbili. Unaweka, mi niliweka hiyo siagi robo kikombe, kidogo tu, si mingi. Utaweka, after umeweka hiyo, utaweka na unga kidogo kidogo huku ukimix. Unaweka unga kidogo huku na mix. Mchanganyiko yetu iko tayari ya cake. Utachukua pani yako ya ku bake cake, kama kuna sufuria kitu yoyote yenye itabake cake vizuri. Utapaka siagi chini, alafu utaweka baking paper yako, utaipaka mafuta vizuri. Mafuta inasaidia keki isishike chini, isishike kwa hiyo sufuria. Tuko almost kufika 500 subscribe. Subscribe kama huja subscribe kwa channel yangu, please please please. Hapa sasa utachukua ile mixer yetu ya tulomix sukari na mayai ile ya white. So hapa utamix zote kwa pamoja. Utamix tu vizuri ichanganyike yote kama unavyoona hapo kwa video. Na mchanganyiko wetu uko tayari kubake. Utaimimina kwa pani yako, kwa sufuria yako ya kubake yenye tumepaka siagi, tukaweka baking paper hapo juu. Utabake dakika 45 to ama 50 mpaka keki yako ione imeiva, iko tayari. Na keki yangu hapo iko tayari, imeiva. Ukitaka kujua keki yako imeiva, utaweka kijiti kama hivyo unavyoona. Ukiweka kijiti ndani, ukitoa, ukiona maji maji kijiti, ujue bado keki haijaiva. Lakini ikitoka hivyo kavu, ujue keki iko tayari. Na keki yangu hapo sitokata ndogo ndogo, nitakata hivyo kwa sababu nilikuwa nataka kuweka cream na sitaonyesha time naweka cream. Na keki yetu iko tayari. Asante kwa kuangalia hii video, usisahau kusubscribe, kulike hii video. Na Keki yetu kama unavyoona imeiva, ni sponge tamu sana. Enjoy,